Na sijui hata kakaangu namsaidiaje.
Pole sana kwa mambo yaliyokukuta, ila usijali, mimi nitakusaidia.
Unamaanisha nini yani?
Ndio maana nilikutoa kule nikakuleta hapa kwangu ili nikusaidie, maana ile sehemu ilikuwa sio salama.
Nitashukuru sana kama utanisaidia, maana mimi mwenyewe sijui hata nafanyaje ili niweze kumsaidia kakaangu.
Nisikize kwa makini, mimi hapa kuna sehemu naenda, ila naomba sasa nikukute hapa hapa, hata sichelewi kurudi. Sawa?
Sawa dada, utanikuta. Sijui haya matatizo hatima yake itakuwa ni nini. Ngoja nimwamini, huenda atanisaidia.
Sikiliza binti, hichi unachokifuatilia kitakugharimu. Ni bora ufanye mambo yako.
Ah, kumbe umesharudi.
Ina maana tokea ule muda ambao nimetoka umekaa hapo nje?
Ndiyo dada, ila usijali.
Sawa, hebu nisubirie mara moja, sawa?
Hebu nikusaidie.
Usijali mdogo wangu, wewe pumzika tu, sawa? Mdogo wangu, hata usiogope, sawa?
Ni ya nini?
Mungu!
Mbona sehemu unakaa kila siku sijakuona? Pungi, ina maana yule kijana aliyochafua msitu bado hujampa adhabu, ndio maana una hasira. Sasa sikia, kuna mtu anataka kuvuruga huu mpango wetu, kwa hiyo jitahidi mdhibiti mapema sana.
Hii ni dawa. Hiyo dawa itakusaidia wewe pamoja na kaka yako. Ukishafika nyumbani, kachukua kikombe, utatia dawa. Utachukua maji, utatia. Utachukua pia na chumvi, utatia kwenye hii dawa. Ukishamaliza utaimwaga mle ndani. Itakayobakia utakunywa wewe pamoja na kaka yako.
Sawa dada, nimekuelewa.
Naomba kuwa makini sana sana, usikosee hata kitu kimoja. Binadamu ni wabaya, na huko njiani utakokuwa unapita usimjali mtu yoyote, hakikisha umefika nayo hiyo dawa salama nyumbani. Nafanya vile ambavyo nimekwambia, sawa?
Sawa dada.
Na ukishafanya hivyo, kesho hakikisha unakuja nyumbani asubuhi sana na mapema. Unanielewa?
Sawa.
Basi sawa.
Haya dada, asante.
Sawa.
Basi ngoja mimi nikuache niende.
Hamna shida mdogo wangu.
Haya, asante.
Haya. Kawa makini eh?
Haina shida dada.
Basi sawa mdogo wangu.
Wewe ulishaondoka wewe?
Ah, nimegaili. Njoo fungue mlango wa dada. Ah. Ah, kama tuzike siku nenda kwanza
Eh, nashukuru kakangu amerudi lakini.
Oya Sancha, kipindi tunaachana basi nilikwambia kuna sehemu naelekea mwanangu. Nikapita katika ule msitu. Vitu nilizokutana nazo mle. Wewe acha tu ndugu yangu.
Kwani ulikutana na nini?
Yaani nilikutana mzimu sio mzimu, msukule sio msukule. Mwanangu ule mzimu unakimbia. Ha! Kama ulipanda boda hivi, mimi kila nikiangalia huyo, kila nikiangalia huyo. Unajua nini? Ule mzimu unaogopa maji balaa.
Unasemaje?
Sababu tulikimbizana pale mpaka mtuani kule chini. Navuka, mbona naangalia, mbona nikimbizani? Ananiangalia tu. Avuki pale.
Kwa maji haya, maji haya.
Narusha maji anafanya hivi. Ah, kwa nini sichote mkononi nianze kumkimbiza? Alafu nikarudi. Nikasema wewe sio nikimwendekeza kumfuata huyu. Atanitokea puani. Akakimbia na mimi nikanyosha. Ndio nimefika huko hapa sasa hivi hapa.
Sasa sikiliza Zero. Kama shida ni maji, mimi nitajaribu ndugu yangu. Sawa?
Mm.
Niache tu niende nyumbani. Mara yule pale wagale akashangaa tu huyu. Mara oh kasafishe. Nataka nikalale. Na ana sauti fulani akifanya wee. Baba ubaki.
Nimekumbuka yule nifanyaje? Ameniwekea hivi. Mambo. Nikasema huyo nataka kumtania.
Sikiliza Zero. Kama anafanya mambo na mimi nilifanyaga ndani hivyo hivyo.
Sasa unacheka. Unacheka nafikiri mazuri kukufanyia mambo mzimu.
Sasa sikiliza. Hapa tusipoteze muda. Wewe kama wewe unaelekea kiomboe kwako, sio unaelekea wapi basi mwanangu hakuna noma. Tutakamatana.
Hivi hapo ulikuwa unaenda wapi huku?
Ah, mimi naenda home. Sasa kama wewe ulikuwa unaenda huku. Sasa usije huku. Hapo nenda kwako. Sisi kwetu hamna ugali.
Sifi. Sifi.